Online TV.
Wanafunzi wetu wanakwenda, wazungu wana kamera zao, si wanapiga kamera wanaona Kariakoo huko watu wanavyojazana. Au leo kwa mfano leo nani Magufuli alikuwa anachukua fomu pale. Mimi nilikuwa ninataka kwenda kwenye ofisi ya katibu mkuu, nina mambo yangu, sikuingia, nikakuta tayari protokali hairuhusu. Nilikuwako pale, tumejazana watu umati, hakuna watu wenye barakoa. Wanaona watu wakipiga kamera zao na hakuna mtu ambaye anaanguka wala ambaye anakufa kwa korona. Kwa hiyo kumtanguliza Mungu tumeona faida zake.
Sawa sawa.
Kwamba wakati wengine huko bado wanafikiria sijui lockdown, sijui watatoa kwenye mwezi Septemba, sijui mwezi gani, sisi tayari vyuo vyetu viko huru, wafanyakazi wako huru na tunasonga mbele. Kwa hiyo nchi inasonga mbele ni kwa sababu tulimtanguliza Mungu.
Tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa kuchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, wawakilishi kule Zanzibar na madiwani. Tumeshuhudia katika baadhi ya maeneo kipindi hiki, wakati mwingine ndio amani inapotetereka. Ni yepi muhimu ya kuzingatia wakati huu taifa linapoelekea katika uchaguzi? Wewe ni mkongwe, ni mwanasiasa wa siku nyingi, lakini umri pia umesogea, nayo ya kusema kwa taifa hili.
Kweli ninayo mengi ya kusema. Mojawapo ni kwamba tunapoamua kuirudisha nchi katika misingi yake, tukumbuke kuna mambo ambayo Nyerere aliyaweka, ukitempa, hata kama hakuna mtu ambaye atakufunga ama atakufanya nini, lakini athari zake utaziona. Mojawapo alichoweka ni kwamba cheo ni dhamana. Cheo akasema yalikuwako hayo kwenye Azimio la Arusha kwamba cheo ni dhamana tu, iwe cheo cha ubunge, iwe cha udiwani, kiwe cha uwaziri, kiwe cha uraisi. Sasa inapotokea mtu unakamia mia kwa mia kana kwamba hiki cheo ni haki ya kuzaliwa, hapo ndio inabidi watu wakuangalie mara mbili kwamba unakitaka hicho cheo kwa faida ya nani? Kwa sababu kama uko tayari kufa kwa yani, iwe itakavyokuwa, lazima uwe mbunge, lazima uwe diwani, lazima uwe rais. Kwa nini? Is that birthright? No. Kwa hiyo inabidi tuwaangalie wale watu ambao wanakamia. Sisi tunadhani ya kwamba mtu unatia nia, unatia nia ya urais, unatia nia ya kuwa mbunge. Ni kama kwenye ligi mnashiriki timu 16, mnaenda mnaenda mnaenda, bingwa anakuwa mmoja. Tunachotazamia ni kwamba baadaye uje ukubali matokeo. Haiwezekani wote mliotia nia kama ni 16 wote muwe mabingwa. Haiwezekani wote mliotia nia wote muwe wabunge. Haiwezekani mliotia nia wote muwe rais. Sasa ili kudumisha amani inabidi tukubali kwamba ushindani kwanza, hapo tujue kuna ushindani, sio upinzani. Tofautisha kati ya ushindani, ni watu wanashindana,
Watu wanashindana, sio wanapingana tu.
No. Upinzani na ushindani. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha ushindani, ni kama vile timu zimeingia kwenye ligi zinashindania ubingwa, na kila timu inajua kwamba hatimaye bingwa atakuwa mmoja. Tunachotakiwa hapa zisichezwe rafu. Ndio maana unakuta kwenye soka huko watu walipoona marafu ya kuvunjana yamezidi, wakaweka utaratibu wa kadi nyekundu kwamba kama unamchezea mwenzako rafu mbaya sana, unaweza ukapewa kadi nyekundu ukatoka nje ya mashindano. Sasa of course kwenye siasa hatuna mtu wa kutoa kadi nyekundu, lakini inabidi kuzingatia ya kwamba ushindani lazima uwe fair. Hatuwezi tukawa na free and fair election kama hiyo kampeni zetu hatutakuwa fair. Yaani kwa mfano kwenye kampeni utasimama, badala ya kueleza mipangilio yako na mikakati yako utakavyoondoa matatizo ama utakavyowanufaisha Watanzania, ukaanza kumnanga mgombea mwenzako, ukaanza kuchochea kuonyesha jinsi wasivyokuthamini na nini. Kumbuka kuna watu wengine huku wana yani kile ambacho utatupa ndicho ambacho watu watakipokea. Kwa hiyo watu wakihamasika, mfano kama hapo mtu ukahamasisha wakamchukia mwenzako, wasikubali chochote kitakachotokea hivyo, hiyo ndio mwanzo wa uvunjifu wa amani. Kwa hiyo sidhani amani inavunjika at the end, no.
Inaanza kuvunjikaga hapa unapotoa neno ambalo halina amani la kuhamasisha, ujue wewe si mtu wa amani. Na watu wa namna hiyo inabidi Watanzania tuwaepuke. Kwa nini? Tuangalie Kongo huko wana maendeleo gani? Kongo ni nchi moja tajiri. Yaani ukichukua nchi tajiri tatu katika Afrika, ya kwanza ni DRC kwa rasilimali, ya pili ni Tanzania, ya tatu ni Angola. Lakini unakuta ya kwamba Kongo haionyeshi chochote. Yaani watu wakija wale wenye wanaopingana kwa mfano na sera za Magufuli, watakupa mfano wa Zimbabwe. Watasema angalia Zimbabwe ilivuruga wawekezaji na nini na nini. Hawatoi mfano wa DRC kwamba Mobutu aliachilia unyonyaji, hakumgusa kampuni yoyote ya kinyonyaji, lakini leo hii Kongo haina mabarabara, haina miundombinu kama ambayo tuko nayo hapa Tanzania, na utajiri wao wa Kongo hawanufaiki, zaidi unawaponza.
Sawa sawa.
Vurugu zinakuwa haziishi. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya watu mle ambao wanakuwa financed. Anapata kundi ambalo linajua litanufaika na, kwa mfano Kongo, madini haya ya coltan, ukanda ule ule yaliyoko DRC ndo hayo hayo yako Tanzania, yanakwenda hayo hayo mpaka Burundi. Unajua umuhimu wa coltan. Coltan ndio madini ambayo sasa hivi yana thamani kuliko mengine yote, kwa sababu ndio yanatumika kutengeneza laptop, simu za mkononi, kompyuta, sijui nini na nini, vifaa vya electronics. Kwa hiyo Watanzania inabidi tujue, tujitambue ya kwamba kuna watu wengine ambao wangependa kuvuna hizi rasilimali zetu kiwepesi wepesi. Hawangependa tuwe na serikali makini ambayo inadhibiti. Kwa hiyo watu kama hao wakipata mwanasiasa mmoja wakaamua kumuinua inua hivyo hivyo, hata kama hana sera tu, wakampromote ghafla, ukakuta ana umaarufu. Ukiangalia sera zake za kumpa umaarufu ni zipi, unakuwa huzioni, unakuta ni leisure leisure tu. Watu wa jinsi hiyo ndio wa kuangalia, kwa sababu unakuta wasipokubali kwamba katika kushindana lazima kuna anayeshindwa, wakaanza kujijengea mazingira kwamba mimi nikishindwa sitakubali, nitapeleka watu barabarani. Of course ukipeleka watu barabarani lazima nchi idhibiti, hakuna dola.
Muda wetu umekwisha, Mzee Kusupa, wito wako ni nini kwa wananchi kwa sekunde 20 tu, unawaambia nini? Naenda kwenye uchaguzi.
Wananchi kwanza ninataka niwaambie hivi kwamba kwanza tujiepushe na wale waliokamia uongozi kwa udi na uvumba. Naposema uongozi, tumeona hata watiania ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna watu wengine wamekamia, iwe itakavyokuwa lazima awe diwani. Kuna watu wengine wamekamia, iwe itakavyokuwa lazima awe mbunge. Na ukiangalia anakuwa amecheza rafu nyingi sana ili kuhakikisha anakuwa mbunge. Sasa watu kama hao inabidi tuwaangalie, tuwagomee kwamba bwana, ubunge sio haki ya kuzaliwa. Ubunge ni cheo kile na ni dhamana. Hivi sasa nilikuwa nikimaliza tu mazungumzo yako, nitaonana na uongozi wa juu wa ngazi za Chama cha Mapinduzi. Kuna ushauri wangu nitawapa, kwa sababu nataka CCM iwe na wabunge walio bora, sio wabunge watoa rushwa. Utawezaje kuunda serikali huko?
Na bado katibu wa itikadi na uenezi ameshalizungumza hili kwamba watakwenda kuliangalia kwa kina na safari hii watawaonyesha watu adabu.
Ni kweli nadhani kwamba katibu yuko makini, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina itikadi yake, na mtu ambaye anakwenda anahonga honga anahonga honga, huyo maana yake ni kwamba haendani na itikadi ya CCM na hana mapinduzi yoyote.
Sawa sawa, mimi nikushukuru Mzee Kusupa, muda ni mwingi, lakini angalau tumepata nafasi ya kuzungumza na kwa sababu ulipotea muda, lakini sasa unarudi na una mingi, tutatafuta nafasi nyingine ili tuweze kuzungumza. Na mtazamaji, na hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi hiki Tuvuke.
Asante.
Tuvukeje? Tunataka tuvuke salama katika uchaguzi wa 28 Oktoba mwaka huu 2020. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Shaban Kisu, asante na kwaheri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.